الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi uliopita, mwezi wa Rabiul Awwal, ulikuwa ni mwezi wa Waislamu kusherehekea na kusimamisha hafalati za kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo lilitulazimu yawe yatakuwa mazungumzo yetu katika majuma ya mwezi ule ni ya kumhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafundisho ambayo twaweza kupata kutoka katika sera yake na maisha yake kwa jumla. Kabla ya hapo tulikuwa tuna mazungumzo twaendelea nayo ya kuhusu uongozi, na niliwaomba radhi kwamba mazungumzo yale tutayasimamisha ili tumalize mwezi wa mfungo sita, na nafikiri leo tutarudi pale tuliposikilia, ili tu bila ya kurefusha tujue tunapotoka na tutaenda wapi kutembea, nikitarajia niko mwisho katika topic ya kwanza ya kuhusu uongozi. Tulikuwa tuzungumza misingi minne muhimu ambayo yajenga uongozi, ambayo kwa Kiarabu niliita rubaiyatul qiyada najiha wal faala, misingi minne ambayo yaweza kufanya uongozi ufaulu na uwe ni uongozi mtendakazi. Katika msingi wa kwanza tulizungumza masala ya ru'ya, ruwaza ama vision, na ziungo zinazochangia katika kuunda msingi huu, sitozirudia. Msingi wa pili tukazungumza ash-shakhsiyya al-qiyadiyya, ile personality ya uongozi katika kuweza kuathir, kuwasukuma watu, kuwapeleka katika malengo, na ziungo zinazosaidia kuunda msingi kama huu. Msingi wa tatu tukazungumzia fanu taamuli ma'an nas, vipi kiongozi atakikana awe na fani ya kuamiliana na watu na ziungo zinazounda msingi huu ambazo nilizisherehe kwa urefu. Msingi wa nne ambao ndio tulikuwa twamalizia ni liuita ni al-ata'ul mumayyaz. Kiongozi baada ya kuwa na ru'ya, ana personality, ajua kuamiliana na watu, ni muhimu awe atakuwa na tarikhi ya utendaji, kama wanavyosema wenyewe wataalamu, iwe injazatuhu tatakallam akthar min kalimati, mambo yake anayoyatenda katika jamii yanazungumza zaidi kuliko maneno yake katika majukwaa. Katika ata mumayyaz nilizungumza masala, kiungo cha kwanza muhimu ni kutukua uamuzi sahihi, nikausherehe. Pili nikasema pia wakati tunapotaka kupima utendakazi wa kiongozi ni muhimu sana upimwe kwa kimo chake, si kila utendakazi. Wa kufanya la mia awe atafanya la mia, wa kufanya la alfu awe atafanya la alfu, wa kufanya la laki awe atafanya la laki, wa kufanya la milioni awe atafanya la milioni, na namna hini hini, yawe yatalingana na kimo chake alichonacho.
Leo nataka kuzungumza kiungo kingine ambacho nakiita ni al-khidma lal istikhdam, huduma, au kwa ibara nyingine kiongozi awe atakuwa ni mtumishi wa watu, si mtumiaji wa watu. Na hapa kidogo napenda munisamehe, kabla ya kuingia kusherehe hii, kuna riwaya nataka tuisome pamoja. Katika kusoma kwangu katika bahthi kama hii, nilipata kitabu chenyewe chaitwa Alhayatu Siyasiya lilimam Alhasan, chaeleza maisha ya kisiasa ya Alimamu Alhasan. Kimeandikwa na mtaalamu mkubwa huko hai, ni Mlibnani, Said Jaafar Murtadha Al-Amili. Katika mukaddima ya kitabu hiki amepokea riwaya. Hii riwaya nitaka ndio tuisikilize kwa makini. Baadhi ya watu walikwenda kwa Al-Imamu Al-Hasan wakamuuliza masiasa, wakataka maoni ya Al-Imamu Al-Hasan kuhusu siasa ni nini. Al-Imamu Al-Hasan akawajibu haya aliyowajibu, akawaambia as-siyasa hiya an turaiya huquq Allah, kwanza ni kuzilinda haki za Mungu, wa huquq al-ahya, na haki za walio hai, wa huquq al-amwat, na haki za waliokufa. Imam Hasan aasisi misingi mitatu. Msingi wa kwanza, siasa yajengwa juu ya kutunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sitaki kutoka kwenye mada. Wale mara nyingi wanaozungumza kwamba dini haingii kwenye siasa au mashekhe msingieni kwenye siasa, mkiingia kwenye siasa mtajichafua. Tabani hizi ni lugha za kweli, kwa sababu hizi ni siasa ambazo hazikujengwa kwenye misingi hii. Lakini kiuislamu unapoingia katika siasa, msingi wa kwanza waingia kutunga haki za Mwenyezi Mungu. Pili, utunge haki za walio hai. Tatu, utunge haki za waliokufa. Haki za waliokufa, mtanisamea hapa, si masala ya kuweka khitima wala tausia, tumefahamiana. Haki za waliokufa zinamaanisha historia, turathi. Sisi leo tunazungumza ni umma mathalan tuna miaka 1200, sio? Tukisimama katika zitengo mbalimbali huwa twanena sisi tuko mbali zaidi hapa. Kuna makabila Kenya yamekuya hata hayamaliza miaka 300 au 400. Lakini je, haki za ile miaka 1200 tumezihifadhi? Historia twailinda, twaiandika, twaihifadhi, ama waja wazungu ndio kutuhifadhia mambo kama haya? Falidhalika atuambia anturai huquq Allah wa huquq al-ahya wa huquq al-amwat. Afasiri fa amma huquq Allah, ama haki za Mwenyezi Mungu, fa adau, afupisha kwenye maneno mawili tu, haitaki ziemba wala ndevu wala nini kwenye siasa, la. Fa adau ma talab wajtinabu ma naha. Bas, ukiingia katika siasa, tunga haki za Mwenyezi Mungu, tekeleza analolitaka, epukana na alilo likataza. Bas, yani amri za Mwenyezi Mungu ni zipi? Uadilifu, haki na mpaka mwisho. Dhulma, urongo, nini, ziepushe. Hii ni misingi miwili. Wa ama huququl ahya, ama hawa walio hai, fahiya an taquma biwajibika nahwa ikhwanik. Unapokuwa kiongozi, kitu cha kwanza ni lazima usimame kulingana na majukumu yako, utekeleze wajibu wako kwa ndugu zako waliokutagua au waliokuweka au kwa njia nyingine yoyote uliobahatika ukawa kiongozi. Wala tataakhar, wala usichelewe, an khidmati ummatik, kuhudumia umma wako. Sio tu usiwate kuhudumia. Al-Imamu Al-Hasan atuonesha kuchelewa.
Hata kama utatoa huduma, lakini ikichelewa huduma kama ile ambayo haikutolewa kwa wakati wake unaofaa na inaotakikana, ushaangusha. Hapa ndipo ninapopataka mimi wa an wala tataakhar an khidmati ummatik, ndicho kiungo hiki ninachokiita alkhidma duna alistikhdam. Ni muhimu tutafuteni kiongozi mwenye sifa ya kuhudumu, mbali na kwamba yeye anaruwaza, ndio atajua huduma zake atazitoa vipi, mbali na kwamba yeye ana personality ile tulioizungumza kwa urefu sitoirudia, vipi ataweza kuwavuta watu, mbali na kwamba yeye ana fani ya kuamiliana na watu, ni muhimu tuulize khadamati zake ni zipi. Kabla hajawa kiongozi, ameinukia katika jamii yetu, katika umma wetu, amepitia kwenye nyanja tofauti tofauti, sababu hakuna inukao asubuhi jioni akanena yeye ataka kuwa kiongozi. Kuna ngazi kadhaa huwa amezipanda na kuzipitia. Ni muhimu aweke kwenye mashraha. Mashraha ni ile mahali daktari anapomweka maiti kumkatakata kutaka kumuyua, aliuawa vipi, alipoa sumu, alikufa mwenyewe, na ikiwa alipoa sumu alifanywa nini, na ule kiongozi ataka awekwe kwenye mashraha. Huduma zake ni zipi na lini alizitoa huduma hizi, ili tusiingie kwenye neno la Imam Hassan, wala tataakhar, usichelewe kutoa hizi huduma ukawa utakuja kuzitoa sio wakati. Duna al-istikhdam, sio kuwatumia watu, kuwatumikia watu, sio kuwatumia watu. Leo minal asaf, watu wengi wanaokuja katika jamii kudai uongozi, taban bendera inayoinunuliwa ni bendera ya kwamba ni kuwahudumikia watu, lakini bendera zile mara nyingi zimezoandikwa khidmatun nas zilikuwa zafaa zifutwe, ziandikwe ni istikhdamu nas, ni kuwatumia watu, ni kutumia mikasa ya watu, ni kuyatumia matatizo ya watu. Ni wengi leo wanaotafuta majeraha ya umma wakayafanya ni ngazi ya kusikilia katika matakwa yao, kwa jina la kuyatibu majeraha ya umma, kwa jina la kuyatetea majeraha ya umma. Mfano tu leo sisi tuna jangwa la poti. Mimi uliamkua jangwa, ingawa watu wengi waweza kuona ajabu, ni katika ni maangamivu. Kila mmoja aweza kusimama upande wake kuliona. Leo twaona kila mtu ajitokeza na kutaka kuundwa zikundi kwa minajili ya kutaka kujua haki za watu wa Lamu ikijengwa poti ni zipi, nafasi yetu ni ipi, chetu ni kipi. Yani bendera hizi zote zimeinuka kwa jina la khidmatun nas, kuwahudumikia watu. Lakini ukizipeleleza mara nyingine, baadhi yake ama nyingi ama kadhaa, siko kwenye kugawanya shahada za huyu hutumia watu ama huyu hutumikia watu, utakuja kupata kwamba kuna matatizo ya istikhdam, istikhdamu nas, istikhdamu qadaya al-umma, kuzitumia kadhia muhimu za umma watu kusafiria katika safari zao. Sasa ni muhimu tuwe na ufahamu wa hali ya juu wa kuweza kukagua. Moja katika walimu wenzangu, wakati nilipokuwa naendelea na mihadhara kama hii, siku moja ananiambia mimi, Sifa hizi unazozizungumza za hali hii, je, zitapatikana? Kwanza. Na je, umma unao miwani ya kuona mambo kama haya? Waqi'an ni suala lilikuwa zito sana, lakini ni lazima tujizoeze, ni lazima tujiunde, ni lazima tuelimishane na tuongozane na tuvishane miwani mara nyingine katika kuweza kukaguana. Na kuna mambo mafupi ambayo kila mtu aweza kujiuliza. Taban, mtanisamehe, najua mimi kizungumza maneno haya wengine wataka kuyateremsha kwa hawa wamezosimama, na mimi siangalii wamezosimama, mimi naangalia umma. Ikiwa mtu ameingia hakuingia, shauri zake. Falmuhim, kuna zipimo kadha wa kadha. Mfano tu mtu ajiulize, kwa nini leo? Kwa nini leo? Kwa nini sasa? Huduma zake katika umma zilikuweko wapi katika miaka 20, 30? Kwa nini mwaka hunu? Kuna maswali kadhaa yafaa aulizwe na aoneshe. Ndipo pale nikanena awekwe kwenye mashraha na angaliwe tarikhi yake yoyote, si lazima fulani au fulani. Na wengi ikiwa si wote, ni mmoja mmoja atokezao hapa hapa, kainuka naye huwa mbavu hafifu, kapigwa kikumbo, katupwa kwa hoko, wataka kutoka humu humu. Lakini wale wayao wenye mbavu zao za kisawasawa, wenye na maguu yao ya kisawasawa ya kusimama, huwa mbatu wa kuzuka yuzi na yana papu. Kama una mtu amezuka, kuna haja tujiulize maswali mingi sisi. Je, ni khidma au ni istikhdam? Zipimo kama hizi ziko katika miwani ya kila mtu, si lazima awe amegraduate wala amekuwa mwanasiasa. Kila mtu anaoishi na huu umma ana zito aweza kuziona na ana maswali aweza kujiuliza. Hapa ndipo ninapokuja kwenye alkhidma duna alistikhdam. Sasa sifa hii izungue sasa, izungue kwetu sasa, na sisi tumpe nafasi kiongozi atuhudumie, tusimtumie. Manake tatizo liko huku na huku. Mpimeni kiongozi kwa huduma zake kwa umma, si kwa huduma zake kwa maslahi yako ya kibinafsi. Hapa ni mahala muhimu sana. Si masala, na mimi hunena mara nyingi maneno haya, si masala mimi niliamka asubuhi siku moja sina chai ya kunywa, sina mpango nyumbani, kapambana na fulani akanipa 500, ikawa hiki ndicho kipimo cha kumpa ule kiongozi kwamba huyu ndio anayehudumikia umma. Ile ni sadaka, na Mwenyezi Mungu atamjazi kheri, na Mwenyezi Mungu atamtilia katika mizani ya amali zake. Lakini sivyo zinavyopimwa huduma za uongozi kwa umma na kwa jamii. Ikiwa ni masala mimi alinipa ngapi na wewe alikupa ngapi, mimi personally alinifanyia nini na wewe personally alikufanyia nini, ikiwa tutakwenda namna hii, hii itakuwa kwetu sisi ni istikhdam. Tutakuwa twamtumia kiongozi, hatumtumikii atutumikie. Na tutakapokumtumia kiongozi, basi tujue tutapata kiongozi mustakhdim wa laysa khadim. Tutapata kiongozi mwenye kututumia, sio mwenye kututumikia. Hazianguki mizani, mizani mbili lazima zibalance. Ikiwa sisi leo tutatoka kuangalia anayekuja ni nani, na kila mmoja una orodha yake. Simandi ya wenye kunena zimekuwa ni lugha za kutekeshwa zikizungumza, lakini tumebidi tuzungumze, ndivyo sisi kwa sisi ndio huzielewa zaidi, pengine wageni hushindwa kuzielewa. Ikiwa masala ya lindi langu lilia, ikiwa ni masala ya paa langu, Huvuya, ikiwa ni masala ya majambi yangu ya kutezea karata yamekuwa mazee, ikiwa ni masala pale kibandani keramu letu limefanya nini, limekufa, ikiwa ni masala maulidi yangu ya marahini ya mfungo sita, yeye ndio alotoa mtee mwingi, ikiwa ni masala madrasa yangu ndio alochangia sana, ikiwa sasa jaza kila upande katika hizo orodha, sasa hizo zitakuwa tumeshaingia kwenye istikhdam. Sisi twamtumia kiongozi na yeye atafanya nini? Atatutumia. Sasa hapa ndipo panapotaka ukaguzi wa kutosha sana, ambao al-Imamu al-Hasan alayhi salam atuambia wala tataakhar fi khidmati ummatik. Maimamu wanapozungumza jamanini, wanazungumza kwa hisabu, fi khidmati ummatik, yani khidma ziwe ni za nani? Ni za umma, khidma si za watu. Na mara nyingine zaweza kuwa khidma za umma za wadhuru baadhi ya watu, lakini kwa waelewao maslaha ya umma wakasema maadamu ni khidma ya umma, mimi na niumie. Na ndipo hapa leo katika masala makubwa yanayotolewa katika aqaid yanayomkosoa Mungu, baadhi ya wanazuoni au wataalamu wa kimagharibi wapingao fikra ya Mungu wanena Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Sikilizeni uzuri haya maneno yaja kwetu. Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Kwa nini? Kama Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ndani hii mitetemeko ya ardhi, ndani hii mifuriko, nyesha mivua kukafurika, ukasikia watu kadhaa wamekufa, wanawake, vijana, watoto, hutetemeka ardhi, pengine kijiji kizima kikaenda ndani ndani ndani, akapanga mambo tele akayahesabu. Sasa wanazuoni wa Kiislamu katika kumjibu huyu wasema haya yanayoitwa masaib tunayoyaita ni misiba katika dunia, yategemea ni miwani gani umeivaa kuiangalia. Ukivaa miwani ya ubinafsi utaiona ni misiba. Ukivaa miwani pana ya umma utaiona ni nini? Ni kheri kwa umma. Ni kama sisi pale amri napo jua limekuwa kali, jamanini, swalini swala ya mvua, kukaswaliwa swala ya mvua, kukaomba Mungu, kutokewa kwenda Taifu kukaomba Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu kukashuka mai. Sasa kuna zigofu ziwili zitatu ndani ya mui zikaanza kuporomoka. Zilipoanza kuporomoka, sauti zimeinuka katika mui, mashekhe na walimu, ikunutuni hiyo mvua. Wewe ulioko muini una kigofu chako, ukiona nsasa nsasa kitashuka, manena ikunutuni hiyo mvua. Lakini ukivua mato ukiangalia kiangazi kimezopija, hayawani wafao katika umma, chakula namna kinavyomalizika, kwamba mvua ile ikiendelea kunya ni mashamba mangapi na ni tani ngapi za chakula zitatoka na ni ruhu ngapi zitahuishwa katika huu umma. Ukivaa miwani hii pana ukaweza kutoka kwenye kigofu chako kilioko Mtamwini ama kilioko Mkomani, ukaweza kuangazia ukenda mpaka Gariseni, mpaka Wajiri, mpaka Northeastern, mpaka huko kwingine, ukaangalia na kwenye TV watu sura wafao kuandaa, wanyama sura wa wafao pale, utanena kigofu changu kwenda kwa ajili kunusurike mamilioni ya watu, faliyakun. Sasa ile mivua inayokunya na ile mitetemeko ya ardhi, ndani muna kheri nyingi, lakini itategemea ni miwani gani utavaa. Na hapa ndipo pale tunapohitajika sisi katika kumwangalia kiongozi na kuangalia huduma zake, tumwangalie kwa miwani gani? Kwa miwani mimi mmepata nini kwake, au kwa miwani umma Umepata nini kwake? Ziwe khadamati zake kama anavyotwambia Alimamu Alhasan, wala tataakhar an khidmati ummatik, musichelewe kuwahudumikia umma wenu. Ndugu zangu Waislamu, mambo ni marefu na mifano ni mingi, lakini ni sampuli tu ya misingi najaribu kuijenga ambayo twaweza kuipanua na twaweza kuileta katika maisha yetu na katika kuishi kwetu. Umimi umetutawali sana mpaka katika alaka zetu za kibinafsi, wata masala ya kiongozi, katika maradhi yaliyoko katika jamii yetu leo, mpaka sampuli za kutengeneza urafiki wetu, mpaka sampuli za kutengeneza undugu wetu, mpaka sampuli za kutangamana kwetu kumeingia umimi wa hali ya juu. Na kwa kadri kila mtu atakakuona changu ni kipi na hakuna aulizao cha umma ni kipi, na pindi aulizapo cha umma ni kipi, huwa ndani ya bahasha ile imezoandikwa umma kuna mimi imesitwa chini ya unwani ya umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.